Uchumi, ambapo jioni ya leo tunaanzia jijini Dar es Salaam. Miradi mikubwa ya uwekezaji nchini ambayo inatarajiwa kutekelezwa na serikali ya awamu ya tano huenda ikaanza kufadhiliwa na wawekezaji kutoka nje ya nchi kufuatia kuwasili kwa makampuni 15 kutoka nchini Ujerumani. Sangu Joseph anaarifu zaidi.
Miongoni mwa miradi ambayo huenda ikapata mwekezaji ni mradi wa ujenzi wa viwanja vya ndege katika baadhi ya mikoa ikiwemo Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam, pamoja na mradi wa usambazaji gesi kwenye mikoa 7. Akizungumza katika kikao kilichohusisha taasisi za serikali pamoja na sekta binafsi nchini, mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji TIC Godfrey Mwambe amesema wawekezaji hao wamekuja nchini ili kutambua fursa za uwekezaji zilizopo kupitia miradi inayotarajia kuanza hivi karibuni.
Hii kwetu sisi ni inatupa faraja kwamba bado Tanzania inaaminika sana kama ni nchi sahihi ya uwekezaji, na tumewahakikishia kwamba kuwekeza Tanzania maanake unapata soko lote la Afrika Mashariki, soko lote la SADC, lakini pia hata soko la COMESA kupitia mpango ule wa hizi blocks tatu za COMESA, SADC na EAC kuweza kukaa pamoja na kufungua mipaka kwa ajili ya bidhaa, lakini pia soko la Marekani kupitia mpango wa AGOA na soko la kwao wenyewe Ulaya kupitia mpango wa kupeleka vitu kwenye nchi, vitu vyote isipokuwa silaha, everything but arms.
Naye naibu balozi wa Ujerumani nchini Jörg Herrera amesema serikali yake itaendelea kuhamasisha wafanyabiashara wengine wa Kijerumani kuja nchini ili kuwekeza kwa manufaa ya pande zote.
And through this network, I think we can make sure that we address your requests, we address your needs, and we bring business to business together. So again, at this moment, thank you very much for your support that you have been giving us in the past and that you will certainly be giving us in the future. So thank you very much for it.
Not for profit, but that the people have work and that they produce and you can export and get foreign money. Yeah. We are coming not only for doing a short job and to earn much money for one thing, then we are coming for long run.
Aidha, makampuni mengine 10 ya Kijerumani yanatarajiwa kuwasili nchini ili kutafuta fursa nyingine za uwekezaji. Sangu Joseph, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani Sangu Joseph kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee